Baadaye Yesu amefufuka katika wafu, akamtokea Petro anavua samaki. Yesu alipomwangalia hivi Petro akasema, huyu jamaa alishanikataa mara tatu, ili kabla sijaenda mbinguni nataka nimsaidie tena anikubali mara tatu. Ndiyo maana Yesu akamuuliza Petro, Petro, wewe wanipenda? Akasema ndiyo Bwana, nakupenda. Mara ya kwanza. Yesu akarudia, Petro Bar-Yona, unanipenda? Akasema ndiyo Bwana, nakupenda. Mara ya pili Yesu akarudia mara ya tatu, Petro, unanipenda? Petro akakumbuka, nilimkataa mara tatu kwa mdomo, kabla hajaenda mbinguni anataka tena nikanushe maneno hayo mara tatu. Ile mara ya tatu akasema, akahuzunika, akasema, Bwana wewe wajua kwamba mimi nakupenda, nilipata ajali tu ya kuona unataka kupigwa nikachanganyikiwa. Kwa hiyo inatupa principle. Kinywa kikizungumza, unajua mimi huyu mume kuna siku tu nitaachana naye. Wako watu hapa wamekuja kuombewa ndoa zao zipone. Ulisema kabisa huyu mume kibajaji huyu nitaachana naye tu huyu. Unamwita majina mbalimbali, huyu mume huyu kidampa huyu taachana naye tu. Unamtamka maneno. Mume huyu mume kapuku, hana hela yoyote, alafu unategemea alete matumizi. Ulishatengeneza kapuku wa nyumbani asiye na pesa. Badilisha hayo maneno, kanusha hayo maneno, hata kama ni ya kweli, badilisha hayo maneno. Tamka maneno mazuri juu ya mumeo, juu ya watoto, tamka maneno mazuri. Haleluya. Kwa hiyo hakuna mtu anaweza kubadilisha maneno ukiyatamka. Hakuna mtu. Hakuna mtu.